Asante Mheshimiwa Shabiby. Mheshimiwa Ndugulile, jiandae Mheshimiwa Venant Protas.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi kuwa mmoja wa wachangiaji, lakini kabla sijaingia kwenye mpango zaidi, niseme tu kwamba lengo la nchi yote au mipango ya nchi yote ni kukuza uchumi wa nchi yake. Kwa hiyo masuala yote ya mpango wa maendeleo lazima yaendane na mipango ya muda mrefu. Wabunge wengi wameongea, lakini bila mpango wa muda mrefu nchi yetu tutakuwa tunapiga mark time muda wote, maanake tutakuwa tunajenga na kubomoa. Nikupe mfano mmoja. Kwa mfano, ukiangalia wataalamu wetu, ikiwezekana saa ingine hawa wataalamu wa mipango mirefu kama Watanzania wenzetu wanashindwa, basi tungetafuta hata maconsultant kutoka nchi za nje waje kutusaidia ili tusipate hasara. Hatuna mipango ile ya muda endelevu au muda mrefu wa kuona mbali. Tunaangalia hapa, kesho tunabomoa, tunajenga hapa, kesho kutwa tukipata kipya tunabomoa kile tulichokigharamia, tunajenga kipya. Kwa mfano, we angalia barabara tu hata zile za pale za Morogoro Road. Yaani mipango hata haijafika miaka 15, 16 tayari imekuja mwendokasi, barabara nyembamba inang'ang'anizwa hiyo hiyo ili mradi tu daladala hizi za mwendokasi zipite. Ukija Sam Nujoma, barabara haina hata miaka 10. Imekuja lile daraja lile mnaita nini ile? Flyover. Kuna madaraja pale yale mawili makubwa yalikuwa pale upande wa external naye yamevunjwa tayari, gharama, yani tunapata gharama, tunavunja na kujenga, tunavunja na kujenga. Sasa ukiangalia hii mipango, hatuna mipango ya muda mrefu. Yani kwamba ujue kwamba mji huu utakuwa hivi, barabara hii itakuwa hivi, eneo hili litakuwa hivi. Kila siku tunajenga tunapata hasara. Kwa hiyo tunatumia kodi za wananchi kwa kuvunja na kujenga vipi kwa muda mfupi. Ukija hapa Dodoma tu peke yake, tunajua kabisa ndani ya miaka 5 nyuma kwamba kuna airport ya Msalato inakuja. Lakini leo hapa tumeongeza runway, tumelipa yale majumba wakati tunajua kabisa tunajenga. Kwa hiyo tumeifanya Dodoma leo tumeigawanya katikati. Kwa nini hizo pesa tulizolipa wale runway ile tuliojenga runway na zile fidia zile ingetosha kujenga kiwanja kidogo kama kile ili watu watue. Leo kule kwenye uwanja wa ule wa Msalato kuna marais watashuka pale, viongozi watashuka pale, uwanja mkubwa. Hasa palikuwa na haja gani ya kupoteza pesa wakati kuna mpango mwingine unakuja? Kwa mimi hawa watu wa mipango kwenye nchi hii ni shida. Hawana mipango ya kuangalia mbele. Sasa hivi ukiangalia bandari kavu, tumepiga kelele bandari kavu imepelekwa pale Kwale. Pale panaitwa Kwale, pale Kwala, pale Vigwaza. Bandari kila siku ya Mungu inafunguliwa kesho sasa hivi imeshakuwa tayari ya kizamani. Maana reli standard gauge itafika hapa Dodoma. Kwa hiyo ile itakuwa tena haina thamani. Standard gauge itafika pale Morogoro. Sasa una haja gani kwenda kufuata tena mzigo Kwala badala ya kuweka bandari kavu Morogoro kwa ajili ya watu wa Kongo, watu wa Malawi, na Dodoma ni kwa ajili ya watu wa Uganda na sehemu nyingine kwa kuanzia. Kwani hatuna mipango ile ndefu. Ile Kwala imeshakula mabilioni ya pesa na haina kazi yoyote tena ya msingi kama itafunguliwa hii standard gauge. Ukiangalia mabarabara sasa hivi, Mheshimiwa, katika bajeti inayokuja hii lazima tukubali kwamba sasa hivi kwenye barabara lazima tutumie PPP. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, ufanye kila aina iwezavyo. Leo hii maaccident mengi yanaua mpaka viongozi wengi hapa, maprofesa, madaktari, kwa mfano kama ile wa SUA. Yaani kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro ile barabara ni foleni si ya kawaida. Kutoka Morogoro mpaka hapa panaitwa Makunganya, foleni si ya kawaida. Kutoka hapa Dodoma mjini hapa kwenda mpaka uende pale Ihumwa, foleni si ya kawaida. Hivyo leo au nyinyi kwa sababu wengine mnapita pita humu kwenye vinani hivi, hatuonani huku vizuri. Tuambiane sisi tunaweka foleni hapa. Na ndio maana hata saa nyingine kila mtu anajiwekea king'ora. Na vile vita mnasema anayeruhusiwa hapa ni kuanzia waziri mkuu. Watu kila mtu anaweka ili apige mkwala apite.
Manake barabara hazipitiki. Kwa hiyo tutumie mpango wa PPP. Manake sasa hivi kila mbunge hapa akipiga kelele mnampa kilomita 5. Yule mwingine karuka sarakasi pamoja na sarakasi kapewa kilomita 20 mpaka barabara ije ifike kwake miaka 10. Miaka 10. Sasa hatuwezi kumaliza barabara zote. Ukienda pale panaitwa mlima nini? Mlima Nyoka pale Mbeya, Mheshimiwa Mwenyekiti, kila siku accident pale Mbeya. Kila siku accident.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Lakini ukiziangalia zote zinasababishwa na barabara. Pale pakuwa 4 way, 6 way. Akija huyu waziri wa ujenzi anasema tuna mpango, lakini ukiangalia ule mpango wa muda mrefu hatuwezi kujenga wenyewe. Dunia nzima inajenga kwa PPP, na kama PPP hatupati basi kopeni. Kukopa sio dhambi. Mimi mtu anaponiambia kama mnasema wenyewe deni himilifu, kopeni. Kama Inyala pale kila siku watu wanakufa, kopeni. Hapa Morogoro, da Moro, na sio hapo, sehemu nyingi, hata huko Mwanza mabarabara kibao yapitiki. Kopeni alafu wekeni road toll. Wekeni mpango wa road toll. Nyinyi serikali wenyewe badala ya kutumia PPP mtakuwa mnachukua road toll. Mtu anataka kupita pale atapita kwa road toll, mtarudisha ile mkopo, sio shida. Lakini eleli unapokopa kitu, manake mimi sitaki kuwa mnafiki mnafiki. Wananchi huko nje wanasema kabisa.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Taarifa.
Nataka nimpe taarifa kakaangu Shabiby kwamba hata hizo 25 nilizopigia sarakasi bado hazijatangazwa mpaka sasa.
Mheshimiwa Shabiby, endelea.
Hiyo taarifa naipokea na nilijua kwa sababu nafanya research na niko kamati ya miundombinu. Mheshimiwa, kweli bila PPP hawezi kupata mheshimiwa mbunge.
Subiri Mheshimiwa Waziri wa Fedha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mbunge aliyemaliza kuongea ni mtani wangu, lakini mheshimiwa anayechangia anachangia vizuri, lakini nataka niweke kumbukumbu sawa kwamba moja, naunga mkono mchango wake, anachangia vizuri Mheshimiwa Shabiby, lakini nataka nitoe taarifa kwamba serikali tayari imeshatoa tangazo la kazi la kupata watu wa kufanya kazi na wameshaonesha nia, wameandika barua kuonesha nia. Kwa utaratibu huu wanaosema wa PPP, tutajenga barabara inayotokea Kibaha mpaka Morogoro, njia za kutosha kama za majuu kule, lakini pia kwa utaratibu ule ule kutokea Igawa mpaka Tunduma, na mbunge wa kutoka Songwe naye alisema hilo. Hii ni tayari iko kwenye hatua ya kupata ni taratibu za kimanunuzi, wameshaonesha nia, kwa hiyo taratibu zinaendelea. Lakini na hii barabara ndefu anayosema pamoja na kupiga sarakasi, si kwamba hajapewa, na yenyewe zabuni zilishatangazwa na shortlisting imeshafanyika. Barabara inayoanzia, na ni barabara ndefu kwenye historia, barabara inayoanzia Mbulu inakwenda mpaka Maswa imeshatangazwa kupitia Sibiti, na barabara inayotoka Ifakara mpaka Rumecha kule na yenyewe imeshatangazwa kwa utaratibu ule ule, na barabara inayotoka Handeni mpaka Singida na yenyewe imeshatangazwa, na barabara inayotoka Arusha mpaka Kongwa imeshatangazwa, na ile ya kule Mtwango pamoja na Chingwea inaungaunga mpaka inatokea somewhere Masasi, inatoka wilaya, inapita wilaya tatu.
Sasa
Hizo zimeshatangazwa na shortlisting zimeshafanyika zenye urefu wa zaidi ya kilomita 2500 kwa utaratibu wa EPC plus F. Lakini na kwa hapa Dodoma tayari utaratibu ule tulishaweka jiwe la msingi na ujenzi unaendelea wa ile bypass ambayo ni zaidi ya kilomita 100 na naamini pia na yenyewe itatoa suluhisho hilo. Tukishamaliza hii PPP ya kwanza hii, na tunaleta sheria bunge linalokuja kuirekebisha ile sheria ili iweze kuweka urahisi wa kutekelezeka, kwa sababu hilo ni dirisha ambalo tunaamini litapunguza deni la taifa, lakini pia litapunguza space, itatoa space kwenye budget ya serikali ili serikali iweze kutoa zaidi huduma za jamii ikiwemo mikopo ya elimu ya juu.
Haya, hujazungumzia barabara za Dar es Salaam. Tunaendelea Mheshimiwa Shabiby.
Mheshimiwa, nimezungumza dakika 3, naomba mstopishe. Dakika 3 nilizozungumza. Mheshimiwa, mimi sijakataa, lakini Mheshimiwa, nataka mwenyekiti, mimi niko kamati ya miundombinu. Hizo barabara alizozitaja zote tuna kilomita 25, kilomita 30, kilomita ngapi za kuanzia. Na mkiangalia hata angalia ile ya Kiteto kwani imepitishwa leo? Sina miaka kama mitatu minne. Ndio maana nimesema serikali yoyote duniani haiwezi kamaliza barabara kwa kupitia pesa zake. Ndio maana ukienda nchi yoyote iliyoendelea unakuta kuna mabarabara yanalipiwa loto. Kwa hiyo tumieni PPP. Na mkishindwa kopeni pesa, alafu zile barabara mzifanye za loto ili hela ikusanywe kwa loto, ili wabunge wote watapata hiyo pesa. Kwa sababu hao wanaonyesha nia, wanaonyesha nia siku nyingi lakini hawapati majibu. Maana mimi niko kwenye kamati ya miundombinu. Na nataka niseme mheshimiwa, hapa nje huko mitaani watu wengi wanaamini kwamba serikali ya awamu ya tano iliacha pesa kwenye serikali hii, kwamba ilikusanya pesa mpaka zingine zimebaki zipo, na watu wanaamini kwamba ilikuwa inafanya miradi yote kama reli, kama bwawa la Mwalimu Nyerere bila mkopo pamoja na madaraja. Lakini nataka niseme hakuna ukweli kwamba hizo reli tunazojenga ni mkopo, hilo bwawa tunalojenga ni mkopo, na watu lazima wafahamu kwamba hiyo serikali ya awamu ya tano ilikopa kiasi kikubwa cha pesa. Na hata tunapokuja hapa serikali ya awamu ya sita inapoanza kuingia kigugumizi, wakitishwa kidogo, mnakopa sana, hawakopi. Umeona? Wakiambiwa tu nyinyi mna kazi ya kukopa, toka muingie mnakopa, na wao kweli wanaingia woga, hawakopi kweli. Nataka niseme hii reli walioipeleka mpaka Mwanza bila kukopa kufika Kigoma ni sawasawa na mtu umechukua mkopo, umejenga jumba linatakiwa likurudishie pesa, hujalifanyia finishing. Sasa utapataje, utarudishaje hiyo pesa? Kwa hiyo ni lazima wakope wafikishe hii reli Kigoma, lazima wakope wafikishe hii reli Kalimwa hadi Kalema. Bila hivyo hii reli ya Mwanza bila kushirikisha reli ya Mwanza bila kushirikisha nchi ya Uganda na nchi ya South Sudan, reli ya Mwanza itakuwa haina faida yoyote katika serikali hata tone. Kwa sababu utakwenda Mwanza treni utarudi na nini? Hakuna alichorudi. Lazima ukienda Mwanza upate mzigo wa kwenda South Sudan, upate mzigo wa kwenda Uganda. Na hii reli ya Kigoma ndio ambayo italipa zaidi, kwa sababu leo hii pale wana machimbo ya nickel ambayo kila siku itakuwa nasafiri kutoka Burundi kuja Dar es Salaam. Leo hii Kalemani panaitwa Kalemasi, Kalemani pale. Kalemie. Kuna shaba nyingi sana inatoka kule inakuja Tanzania, lakini inashindwa kwa ajili usafiri wa reli haupo, na serikali imetoa bilioni 48 kwa ajili ya kujenga ile bandari, lakini bandari imekaa haina faida yote kwa sababu ya ukosefu wa reli. Cha mwisho mheshimiwa, nataka nizungumzie mazingira. Mazingira nchi tuna kazi ya kuzungumza tu. Maji, tuchukue maji ya bahari tuchuje, mara tuchimbe mabwawa. Hivyo mmeshawahi kujiuliza wabunge, huku yanakotoka maji kuna mtu alienda kupanda mti hata mmoja? Tuna kazi ya kusema tu tabia nchi, tabia nchi. Mimi kwangu pale Gairo kule tarafa ya Nongwe kuna mito minne, mto Msowero, mto Ludewa, mto Mvumi, mto Mkondoa, ambaye naenda Dakawa, naenda Mtoani. Ukienda kule mpaka mbunge ufanye kuhemea, uweke watu wafukuze watu wasikate miti. Yaani vyanzo vya maji vinakufa, lakini hakuna mamlaka yoyote inayoweza kwenda kupanda hiyo miti. Leo tunalalamika tabia nchi. Ukiangalia, ukienda kwenye wizara ya maji wana mabonde, kuna bonde Wami, Ruvu sijui, kuna bonde sijui la kanda gani. Ukija huku mazingira wanatoa hela mpaka zawadi milioni 50, lakini mtu wanayepewa mazingira hizo zawadi za milioni 50 wamepanda miti kwenye nyumba za gorofa mbele mijini. Kule kwenye vyanzo vya mito hakuna. Ukienda TFSS wapo wanasimamia misitu. Basi waungane hawa kati ya maliasili, mazingira na hawa watu wa maji, na hizi pesa wanazopewa pewa za kupanda miti, watafutwe taasisi moja isimamie vyanzo vyote vya maji hapa Tanzania. Zaidi ya hivyo tunapiga kelele. Leo tunapiga kelele Mto Ruvu, lakini Mto Ruvu chanzo chake ni kule Morogoro Kusini. Lakini nenda kaangalie mheshimiwa, kila kona kuna ng'ombe. Ng'ombe peke yake wamemaliza ile miti yote, wamekula kila kitu, wamekata kila kitu.
Ukienda si ng'ombe tu, wakulima wamefanya mashamba mpaka ile mbuga ilikuwa inaitwa nini, Goddess yote. Sasa maji yatatoka wapi? Mnatafuta vyanzo vingine wakati mlivyo navyo tunashindwa kuvitunza. Nilikuwa naomba sana mheshimiwa, hawa maliasili, Wizara ya Maji na Wizara ya Mazingira wakae pamoja, waangalie kama ni kumkabidhi TFS, wamkabidhi TFS, kwa sababu sasa hivi yeye ana jeshi, atunze ile misitu na apande ile miti. Kingine ni barabara ile ya kutoka Gairo kwenda Kilindi ya lami ambaye inaenda kutanika na ile barabara pale ya kutoka Handeni mpaka Tanga kwenda mpaka Minjingu. Ile barabara ina ahadi ya marais watatu, Rais Kikwete, Rais Magufuli, lakini mpaka leo hamjaweka kwenye mpango.
Asante kwa mchango wako.
Naomba ikae kwenye huo mpango kwa sababu ni barabara nyepesi kabisa.
Asante, asante Mheshimiwa Ndugulile.
Asante sana.
Jiandae Mheshimiwa Bernard Protas, jiandae.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.